Koitalel Arap Samoei imepata idhini ya kufanya sherehe za kumbukumbu miaka 118 baada ya kifo chake alipopigania uhuru wa taifa kwa miaka zaidi ya 15. Uamuzi huo umeafikiwa baada ya kikao cha familia na uongozi wa kaunti ya Nandi ili kurejesha sherehe hizo kuandaliwa na familia, kinyume na hapo awali ambapo serikali ya kaunti ilisimamia shughuli nzima. Sherehe hizo zitaandaliwa siku ya Alhamisi tarehe 19 mwezi ujao.
We made a conscious decision to hold the memorial service of our legendary leaders, heroes, and great-grandparents at the mausoleum on 19th day of October 2023, starting from 8 a.m. to 10 a.m., presided by clergy and thereafter dispersed to our homes.
Tuliheshimu ombi la familia ya kwamba watafanya sherehe hapa, na sisi kama serikali ya kaunti tukasema hatuna haja kusherehekea hiyo sherehe ingine huko, sherehe yote tutamalizia hapa.
The families of Koitalel Samoei and Council of Ministers Mautik shared their reservation on attending the usual cultural events at Bears Club that risked losing the true cause. We therefore invite you to join us, to join with us on the new course that will bring back the true meaning of the event.
We wanted to make it clear that the people who are afflicted and affected, who are the Samoei's members and the Mautik clan, had actually been sidelined in the whole celebration. So we just wanted to bring our identity into clarity that we are there and we shall not step aside anymore, that we want to control this event because it is our parents, or rather our great-grandparents, who were killed, and those are the people we are mourning.
Tungependa kuona heshima, tungependa kuona makumbusho mazuri, mambo ambayo haitoshi tu kusema alikuwa mzuri, alikuwa mzuri, heshima ile idumu. Na sisi tumejawa ahadi sana, tumeambiwa promises. Kama promises ingekuwa utajiri, tungekuwa matajiri sana sisi. Sasa sisi hatuhitaji.
Habari hiyo ya